Ziwa Victoria ni miongoni mwa maziwa ambayo yanategemewa sana kwa shughuli za uvuvi kwa nchi za Afrika Mashariki. Ziwa hili ni muhimu kwa usafiri wa majini, lakini kwa upatikanaji wa maji hasa kwa mikoa ya kanda ya ziwa nchini Tanzania. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na uchafuzi wa mazingira unaoathiri ziwa hili.
Na ile ni plastiki, unaona. Ili ziwa lina mitaro ya maji ambayo linatoa kusambaza kwenye mitaro. Kwa ile hali ya maji kuzunguka, unaelewa? Takataka sasa zikatoka hapa kwenda sehemu nyingi. Kwa kule eiza kule vile vitu yani vinaweza kuwa viwepo au vinaonekana mara moja moja. Kwa ile hali ikifika maeneo yale, takataka zote zitatoka kando kando ya kwa hiyo tayari ule ni uchafu katika mazingira.
Mengi ya taka hizi ni mabaki mbalimbali ambayo hutoa chembechembe za plastiki. Chembechembe hizi hubaki kwenye maji na huliwa na samaki na zingine hubaki kwenye maji.
Kwa sababu chupa hizo zinaweza zikakaa muda mrefu kiasi cha miaka 450 mpaka 500 bila kuoza. Na zikiingia katika vyanzo vya maji, kwa mfano kwenye Ziwa Victoria, vinapelekea kuleta changamoto ya viumbe maji. Yaani kwa sababu chupa inapoingia kwenye eneo ambalo sio, inaharibu mazalia na inaweza ikaleta suffocation. Na kwa kuwa haziozi sasa ziki accumulate kwa, yani zikiwa nyingi zinaleta shida katika na samaki. Itakapokaa ikianza kutengeneza zinaanza kukua na tin particles, yani vile chembe chembe zile. Na zile chembe chembe samaki akila inaweza kuleta madhara ya kiafya pamoja na hata vitoweo tunavyotumia vikawa na hatari katika afya za jamii.
Utafiti uliofanywa ziwani na kugundua kuwa kuna chembechembe za plastiki umewafanya shirika la Emedo jijini Mwanza kuchukua hatua za haraka.
Hapa tulipo tuko kwenye ukanda wa ziwa na hasa kwenye Gulf hii ya Mwanza. Na Gulf ya Mwanza kama tusipokuwa makini inaweza ikapotea kabisa, kwa sababu ni kipengele kadogo nitawaonyesha kwenye picha baadaye kwenye ramani. Kwa sababu huku kila imezungukwa na shughuli za binadamu. Kwa hiyo influx ya hizi takataka kwenye ile sehemu ya Gulf ni kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuone namna gani tunaweza tukafanya. Kwa sababu utafiti kidogo pia ulifanywa na tafiti inaonyesha jinsi gani ambavyo viumbe hai vinapungua unavyoendelea kuja kwenye kusini mwa hiyo Mwanza Gulf. Kwa hiyo tukaanza sasa kampeni kwa jamii. Na hasa hata hiyo ya kusema kwamba tumetaka kuchukua wakala kufanya masuala ya mazingira kwenye kata ya Luchelele, mitaa yote 10 imetokana pia na huo mwamko, ili tuweze kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu kila mtu akijiona kwamba yeye tatizo linaanza na yeye, hapo ndio usuluhisho utapatikana. Lakini tukisema tunyoshane vidole vile, hakuna mtu ambaye atakuwa responsible. Ndio maana kama tangu mwanzo nilikwambia sisi tunaamini katika community driven change. Na ndio maana approach yetu ni kwanza kwenye ngazi ya chini kabisa kuwajengea uwezo jamii. Kwa hiyo tukaja tukajenga hiyo kituo cha taarifa na maarifa ya mazingira kwa kutumia takataka ambazo za plastiki ambazo vinginevyo zingekuwa zimesagaa huko kwenye mazingira na mvua zikinyesha zinarudi tena kwenye maji.
Kutokana na hali hii, shirika la Emedo lililoanzishwa mwaka 2006 likijikita katika shughuli za utunzaji wa mazingira imeanza kuwa mfano. Wamekuwa wakikusanya chupa za plastiki na kuzigeuza katika matumizi mengine ili zisiharibu mazingira. Hii ni miongoni mwa jengo lao.
Kwa hiyo hapa tuko kwenye hiki kituo cha taarifa na maarifa ya mazingira. Ukiangalia hili jengo lake tumetumia chupa za plastiki ambazo ni zaidi ya 3,000 ambazo vinginevyo zingekuwa zimezagaa huko kwenye mazingira. Na hili tulivyoezeka, tumeezeka na bango ambalo lilikuwa la matangazo ya biashara.
Kwa hiyo badala ya kutupwa huko kwenye mazingira, tunalipa maisha tena kwa mara ya pili, ndipo tumelitumia. Na ukiangalia hapo nje kuna hiki kituo cha kimeandikwa Emedo ERC, ile imetengenezwa kwa vitako vya chupa na vifuniko vya chupa. Kwa hiyo lengo la kuanzisha hiki kituo ni kuweza kuonyesha jamii, kutoa mafunzo kwamba taka za plastiki ni mali. Kwanza hata sio taka, ni rasilimali kimsingi. Kwa hiyo ni mali, unaweza ukazitumia tena badala ya kuziacha ziharibike au ziende kuharibu mazingira kama ilivyo.
Wakifanya kazi kwa kushirikiana na maafisa wa ngazi mbalimbali, kwa sasa EMEDO wanaanza kuangalia namna gani wanaweza kushirikiana na makampuni yanayotumia chupa za plastiki ili kuzalisha bidhaa zingine kwa matumizi ya binadamu.
Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya, tunafanya mapping ya wadau mbalimbali kwenye, sijui niite ni mnyororo wa thamani wa hizi plastiki na nini, kwa sababu tangu ule mzalishaji wanaotumia, wanaotupa na kitu kama hivyo. Na baada ya hapo zikishatupwa, nani anachukua tena kuweza kuzitransform kuleta kwenye kitu kingine. Kwa hiyo tunafanya study tuweze kubaini kampuni gani ambazo ziko within Mwanza ambazo zina transform hizi plastiki kwenda kuleta vitu vingine. Kuna kampuni ambazo zinatengeneza furniture na vitu vingine mbalimbali.
Ndoto hii ya kuchakata taka ili zifae kwa matumizi mengine zinasaidia 60% ya taka zote zinazokusanywa na zinazotupwa. Kwa upande wa halmashauri ya jiji la Mwanza, afisa mazingira wa jiji hili anasema kuwa wanahamasisha matumizi rejelezi za taka hizi.
Sisi kama halmashauri kwanza tunawatambua wadau ambao wanazalisha. Kwa mfano, ukiangalia sasa hivi chupa za maji, nafikiri hata wewe umeshatembea katika mji wetu. Ukiangusha chupa ya maji unakuta kuna mtu ana kiroba. Kuna baadhi ya makampuni hapa ya wazawa pamoja hata wa China wanakusanya hizo baadhi ya bidhaa na kuzalisha bidhaa nyingine, kwa mfano mabeseni, sahani, ndala. Kwa mfano kuna kiwanda kimoja kiko maeneo ya Ilemela kinatumia hizo rasilimali ambazo zinatokana na chupa. Kwa hiyo sasa chupa sasa hivi ni kwamba imeshapata soko.
Ikiwa swala la mazingira ni muhimu sana katika jamii, nini suluhisho kwa wadau wote pamoja na wananchi?
Lakini ongezeko la watu ndio limekuja pamoja na nini? Na hizi changamoto za kimazingira ikiwemo kuongezeka kwa takataka za plastiki, kwa sababu kuna viwanda vimeongezeka nini. Kwa hiyo zote zinaleta msongo wa uchafuzi kwenye ziwa na bonde lake kwa ujumla. Kwa hiyo wito ambao ningependa kuutoa kwa kweli ni kila mmoja kwanza kwa jamii kuwajibika kwa nafasi yake, aweze kuona kwamba hivi kama waliotutangulia wangefanya tunavyofanya hivi sasa, sisi leo hii tungekuwa wapi? Kwa hiyo hiyo iwaongoze kwamba taka za plastiki zina madhara makubwa. Kwa hiyo kila mmoja aweze kuwajibika katika hata kuanzia ngazi ya familia. Tunavyotumia vitu mbalimbali na kutengeneza au kuzalisha taka, tunazihifadhi namna gani? Kwa hiyo tuanzie katika ngazi ya familia kuweza kuzitenganisha zile taka, plastiki zikae sehemu yake, organic zikae sehemu yake, na hivyo basi iendelee hivyo mpaka kwenye ngazi ya kupeleka huko dampo. Kwa hiyo hiyo pia manake pia inaita ushiriki pia wa jiji, halmashauri ya jiji kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba wananchi ambao tayari wanafanya hivyo basi kuwe na vifaa ambavyo vina separate pale kwenye vituo vya kukusanyia taka, na hata wao wanavyokuja viende hivyo hivyo mpaka vinafika kule dampo. Inawezekana ikawa ni kitu kigumu kwa kukiongea, kwa kukiangalia, lakini ni rahisi, inawezekana. Badala ya kuanza kuchukua kila kitu kimechanganywa alafu kikaende kusotiwa kwenye ile pointi ya mwisho kule dampo, inakuwa saa nyingine ni ngumu sana kwa sababu taka zimeoza nyingine, kwa hiyo inakuwa ni changamoto.
Uzalishaji wa taka za plastiki duniani imekuwa tatizo kubwa.
Sasa ni wakati wa dunia kupambana na uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka hizi. Mkoa wa Mwanza umeanza juhudi hizi.